Leo nini unadhani kiliwapungua kama Simba?
Leo ni mchezo tumetokea, si kwamba kuna kitu kimepungua wala ni mchezo tumetokea. Kosi wamejipanga na sisi tulijipanga, lakini ndio hivyo matokeo ya mpira yametokea tu.
Siku mbaya kazi.
Siku mbaya kazini.
Watu wanazungumza changamoto za golikipa. Wewe binafsi umeona kuna goli lote ambayo ni kosa la golikipa?
Ukiangalia kwa goli la pili golikipa goli alihusika, sababu ulipigwa mpira mrefu, yeye akataka kwenda kuwini akachelewa, mwenzake akamchungulia akatoka, akapiga goli. Kwa hiyo huwezi kumlaumu moja kwa moja kwamba labda yeye ndio kila kitu kafanya mpaka tumetoka suluhu, hamna. Ni mpira huko hivyo. Wanafungwa magolikipa wengi hata wakubwa Ulaya, magoli kama yale wanafungwa. Ukitoka mtu akakuchungulia na kuchungulia anapiga. Basi ni football.
Sawa, unazungumza kwamba tarehe 19 ubaya utaendelea. Tarehe 19 na mtani kwa maana ya Young Africans. Leo hii Coastal wamekupa mechi ambayo imekupa maono ya kushinda mchezo wa tarehe 16
Yaani nina imani kulingana na matokeo ya leo inawezekana ametupa nguvu zaidi ya kushinda mechi ya tarehe 19 kuliko tungeshinda zaidi.
kuliko mngeshinda. Kwa hiyo huu ni mtego.
Tungeshinda na maana yake tungejiona kwamba sawa timu tayari tushakuwa nayo ambayo mechi yani tuna mfululizo wa kushinda mechi zote. Mwakeni kwa sababu wao washatuvusha shati. Maana yake tunaona kabisa kumbe kuiko hivi. Lazima tushinde mechi inayokuja ili tujihakikishie nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa.
Oh, huu ni mtego.
Huu ni mtego.
Mtego wa mtani.
Huu ni mtego wa mtani, ubaya ubwela. Yaani ubaya utaendelea tarehe 19.
Na kama hujiamini
Mimi najiamini shehe. Najiamini. Anakufa, yani msimu ule ni ubaya ubwela, anakufa nje ndani.
nje ndani utalipa kisasi.
Nje ndani anakufa. Kabisa kabisa.
Sawa, mmetoka kushinda ugenini, nyumbani mmetoa sare. Of course mmekuwa na michezo minne ya kwanza ya ushindi, alama 12, leo alama ya 13. Bado mko kwenye nafasi nzuri. Unaiona Simba ikiwa kwenye malengo ya kuendelea kuwa kwenye malengo ya kutetea ubingwa? Mimi kushinda ubingwa msimu.
Malengo hawezi kufifia kwa ajili ya sare ya leo ya Coastal Union. Malengo yetu yako pale pale. Na dhamira yetu iko pale pale. Ndio maana nikakwambia huu ndio maana ubaya ubwela. Hakuna timu itashinda tu kila siku ishinde tu hiyo hiyo. Dunia nzima hakuna hivyo. Manchester City mwenyewe Uingereza anashinda mechi mbili, mechi ya tatu anafungwa, anatoa draw na tena nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mambo ya mpira ndio yako hivyo, matokeo ya mpira yako hivyo shehe.
Mtani huko mtandaoni anakuambia umeanza kudondosha point.
Hayo maneno ya mtani tu, lakini yeye asubiri tarehe 19 ndo atajua kwamba maana kudondosha point ni nini. Kama sisi tumeangusha kwa Coast, anakuja kuangusha kwetu.
Ana pointi zako. Ana pointi zako.
Pointi zetu hizi kwa anazo yeye. Yaani hizo pointi tulizopoteza leo mbili, sisi tuna recover tatu za kwake yeye.
Kuna namna mabadiliko ya kikosi ama namna ambavyo kikosi leo kimepangwa kimeathiri kasi yenu ya uchezaji.
Hamna kikosi, wachezaji wote waliosajiliwa Simba msimu ni wazuri. Hakuna mchezaji ambaye hana uwezo wa kucheza Simba, wote wana uwezo. Ila imetokea mistake kadhaa, ndio hivyo tumepata suluhu, sio mbaya. Tumeokota pointi moja, inatosha pia.
Bwana Leonel Ateba anaendelea na mfululizo wa kuweka kambani. Tayari ameshaweka kambani kwenye mechi hizo mfululizo, amewakanda Azam, ameshinda kwenye ama amefunga kwenye mchezo dhidi ya Ahli Tripoli. Ni striker wa aina gani na kama wana Simba mnatarajia nini msimu huu?
Yule jamaa yule ni Kagere mpya.
Kagere?
Yule jamaa ni Kagere mpya. Utakuja kunitafuta hapa Bakensi, utakuja kuniambia. Yule ndo mfungaji bora msimu huu.
Leonel Ateba.
Leo ni Ateba. Anachukua kiatu ule. Utakuja kuamini maneno yangu, utakuja kunitafuta. Mimi kila siku nakuja mechi za Simba. Yule leo ni Ateba.
Leonel Ateba. Mbona mapema sana?
Mimi ndo nakwambia shehe. Ateba ni mtu, asikwambie mtu, Ateba ni mtu. Yule steka force, yule steka kweli. Steka ana nguvu, Steka kaenda hewani. Steka anakufunga kwa wakati wowote, anakufunga.
Ungekuwa kocha wa Simba kuelekea tarehe 19 nini ungekifanya?
Ningewaambia tu wachezaji wangu relax, tucheze mechi kama mechi ya kawaida tu. Yaani tucheze kama tulivyocheza na Coast, tulivyocheza na watu wengine sita bora. Umeona bali mechi tu ya kawaida, sema tu kwenye redio huwa waandishi na nani ndio huwa wanakuwa wanaipamba mechi kama mechi kubwa. Lakini mechi tu ya kawaida.
Hatujazoea mazingira kama haya. Mechi imeisha takriban dakika 40 na bado watu wako hapa. Ingekuwa mmeshinda Kigoma, watu sasa hivi wanakimbizana kama mmechoka hivi.
Ni kweli.
Umechoka.
Yaani matarajio mengi ya wana Simba ya kuwa suluhu. Na isitoshe tuliongoza mpaka half time goli mbili. Kwa kila mtu wa Simba alikuwa na imani kabisa tunashinda zaidi ya goli mbili.
Kwa hiyo bado mnatafakari.
Umeona, kwa hiyo maana unaona watu wanatafakari imekuwaje, imetokea nini? Kwanza kama huyu golikipa Kamara. Yaani hata sijui ni nini kimemkuta, maana alitoka tu kaenda kasinzia, yani kasinzia tu. Umeona kama goli la kwanza inapigwa, mpira anauona anataka kuruka kasita. Mpira uko kwenye kamba. Watu wanarudi kati. Umeona? Kama haya mashabiki wenzetu wanakaa goli la kule.
Matampi ana mayai mawili mfukoni.
Na mayai?
Ana mayai ya kuku mawili. Watu wayaone.
Ray wewe umeyaona?
Watu sio watu ukifuatilia mtandao utaona mayai. Inabidi Ateba akachukua akayapasua yale mayai. Goli la kule, goli la upande wa pili. Umeona baba, kwa kuna mambo mengi kwenye mechi kama hizi.
Bwana.
Unajua timu ndogo hizi. Ndio timu inatokea Tanga wachawi kibao.
Bwana nikushukuru sana.
Asante kaka.
Wana Simba hao wakiwa bado katika viunga vya KMC. Bwana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.